Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tena katika ibada ya siku hii ya leo, ikiwa ni Sabato ya tarehe 19 Disemba, na kualika mtazamaji na kualika msikilizaji tuweze kujumuika katika ujumbe mfupi wa neno la Bwana. Inaanza na kusema hapo mwanzo. Hebu na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya mtazamaji, kushukuru Bwana kwa ajili ya rafiki anayefuatilia. Tunapoenda kusikiza neno lako Bwana katika mtandao huu, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo ningependa tuweze kwenda kwa neno la Bwana kwenye kichwa hapo mwanzo Mungu. Ninaenda kupeleka moja kwa moja katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka 3. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ya kwamba Mungu alipoziumba mbingu na nchi, giza lilikuwa limefunika. Ama kusema hivi, wakati mwingine katika maisha unaweza kupita changamoto, unaweza kupitia katika shida, ukawa umepata giza kubwa katika maisha yako mpaka ukadhani ya kwamba huenda Mungu hayuko. Unaweza kuwa unapitia katika giza la hali ya uchumi. Unaweza kuwa unapitia giza ya hali ya ndoa yako. Unaweza kuwa unapitia giza katika kazi yako ama masomo yako. Unapojaribu kusoma unaona giza tupu. Ndugu yangu msikilizaji, dada yangu, ningependa kukuletea taarifa mpya. Mungu yuko na anafanya kazi. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Unaweza kuwa unaona kwamba umefunikwa na giza, umefunikwa na vilindi vya maji, ukadhani ya kwamba hata labda maisha yako hayaendi popote. Huenda yanaenda kuzama, huenda yanaenda kuharibika na maisha yako. Ndugu yangu, ningependa kukutangazia kitu kimoja. Unapoona giza imetanda katika maisha yako, unapoona shida inatanda katika maisha yako, unapoona labda afya yako imezorota, labda ninapoongea na wewe unatazama Facebook, unatazama YouTube, hapo palipo ulipo pale hospitalini, huenda hata ninapoongea na wewe labda uko katika njia ya kutafuta matibabu. Wacha nilete ujumbe mpya kwako. Mungu anakupenda, na Mungu anapoongea, sikiliza, Mungu atakapoongea mbele zako mambo yako yanabadilika. Mstari wa 3, Mungu akasema na pawe nuru. Mungu anaenda kuzungumza katika maisha yako. Haijalishi ni shida gani unayopitia. Samahani, haijalishi ni uchungu wa namna gani unaokufunika kama giza. Haijalishi ni watu wamekuchukia namna gani. Haijalishi ni hali ngumu kivipi katika ndoa yako, wewe unayenisikiliza, wewe kijana ule katika changamoto ya aina yoyote, haijalishi unapitia giza ya aina gani. Kama ni giza ya kufuatwa na mapepo, kama ni giza ya magonjwa, kama ni giza ya aina yoyote, Mungu anasema anapozungumza tu hivi panakuwa na nuru. Na wacha nikwambie mtazamaji, nuru hii haiwezi kuingia katika maisha yako mpaka uruhusu Roho wa Mungu apite katika shida unayopitia. Katika vilindi hivyo vya giza, wacha Roho wa Mungu aingie. Na je, Roho wa Mungu anaweza kuingia kivipi katika maisha yako? Unapoangalia katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10. Samahani, sura yake ya 8, Yohana sura ya 8 aya ya 12. Yohana 8:12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unapomruhusu Yesu kuja katika maisha yako, unapomruhusu Yesu kuja kubadili maisha yako, akuwe Bwana katika moyo wako, anabadilisha giza iliyo maisha yako. Umetafuta mchumba umekosa, umetafuta mtaji wa biashara, umetafuta pesa, zinaoni kama zinakimbia, mpaka ukikopa hata unaona ni kama kuna giza, hata upewi. Unajaribu hata Mshwari, unajaribu bank, unajaribu hizi vitu zote za kukopa haupati. Majirani, marafiki hawakupatii mkopo wowote, unaona giza katika hali yako ya uchumi. Na kutangazia Yesu anapokuja, ambaye anamiliki kila kitu, analeta nuru maishani mwako. Je, kuna ugonjwa ambao umekusumbua? Kama ni korona, kama hata ni ukimwi, kama hata ni ugonjwa wa kansa, nataka kukuhakikishia Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, nuru hiyo inapokuzukia, Mungu anapokutamkia, mambo yote yanakuwa sawa.
Mruhusu Yesu aanze kutawala maisha yako. Labda umekuwa umezunguka katika mahospitali mengi, hujapata msaada. Mruhusu Yesu aanze mwanzo mpya na utaona mabadiliko. Wacha nikukuhakikishia kwamba Yesu ambaye ni mchungaji mwema anapokuja ndani ya maisha yako hachukui kitu kwako, ila yeye anakuongezea vitu vyote. Mruhusu Yesu aanze leo kubadilisha maisha yako na maisha yako yatakuwa mazuri. Umetafuta mchumba wewe kijana, mpaka unaona ya kwamba umebutiwa na kila mtu, umevunjika moyo na kila mtu. Wacha nikuhakikishie, Yesu anaweza kuanza mwanzo mpya maishani mwako. Mungu anapotamka pawe nuru, pataanza nuru leo na utaishi na utabarikiwa. Wewe ambaye labda umetaabika katika familia yako, umeitwa tasa, umeitwa asiyezaa, Mungu unapomruhusu Yesu atoe nuru hiyo ndani ya maisha yako leo hii, Mungu anakufungua ukaweza kuwa na mwanzo mpya. Mungu huyo ninayeongea ni Mungu anayetenda, ni Bwana wa majeshi, muumba mbingu na nchi, nchi ambayo ilikuwa ni giza, ukiwa formless, anaweza kufanya mpaka ikawa the beautiful earth. Maisha yako yanaweza kuwa beautiful. Biashara yako inajaribu kuanguka, mruhusu Yesu. Unaona katika mambo yako ambayo hayaendi vizuri, watoto wako hawaendi vizuri, familia yenu haiendi vizuri, mruhusu Yesu aanze maisha mapya. Ningependa kuomba na wewe tujikabidhi kwa Mungu aanze maisha, atamke nuru ndani ya maisha yetu ili tuweze kubadilika. Tuombe pamoja. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kuleta mimi pamoja na mtazamaji wangu, Baba, ukalete nuru. Tamka leo hii pawe nuru Baba, na ndugu huyu, dada huyu akafunguliwa katika giza ya aina yoyote inayomsumbua, akapate nuru kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Nuru inaingia maishani mwake. Yule ambaye hasikii hali njema katika maisha yake, mfungue akawe na afya ya nuru katika maisha yake sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Tazama Baba, watu wako wanaenda kupona sasa hivi wanapoamini Yesu, waondolee magonjwa kabisa. Yule ambaye ametaabika mambo ya kiuchumi, muimarishe leo hii Baba, atambue ukuu wako, atambue nuru katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Zusha nuru yako Baba katika nchi yetu. Tuone Baba the beauty of nature katika nchi yetu, tuone the beauty of governance katika maisha yetu ya hapa nchini pamoja na serikali yetu. Tupe ustawi, tupe hali nzuri Baba, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana.